Kabuhoro B kata ya Kirumba jijini Mwanza imegoma kuzika mwili wa ndugu yao aliyeuawa kwa kupigwa na wananchi wenye hasira kali hadi hapo watuhumiwa hao wa mauaji watakapokamatwa ili haki iweze kutendeka. Taarifa ya mwandishi wetu Mabere Makubi inasomwa studioni.
Mwili wa marehemu Shakiru Ibrahimu mwenye umri wa miaka 25 aliyeuawa kwa kushambuliwa na watu wenye hasira kali wakati wa mahafali ya kidato cha nne ya shule ya sekondari Kirumba umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando. Bibi wa marehemu Shakiru aitwaye Nyamisi Masinyi akazungumzia tukio hilo, anaeleza msimamo wa familia.
Naomba serikali wawakamate kusudi haki itendeke.
Saa chache kabla ya Shakiru kufikiwa na umauti, alikutana na kijana aliyejitambulisha kwa jina la Mustafa Adam.
Nikakutana na marehemu akaniambia hivi, twende za kunianiliko kwenye graduation. Tukaanza safari moja kwa moja hadi kwenye gari, tukafika pale kwa nilipo hapo zia kapome pome pale hivi, akawa amesahau panga lake, akasema eh, dogo umesahau panga mle mwaloni, tena nikalirudie. Akaenda kulirudia, ndo nikamwambia hivi, sasa hili panga tulipeleke nyumbani. Akasema hii panga hii tuliweke ndalishia hata baadaye baadaye. Akasema yeye twende ndalishia hata baadaye. Tukafika pale juu sasa, tukaanza kuzunguka zunguka zunguka zunguka. Sasa wale anili wa gambo wakamwona na hiyo panga, wakajua na nili anakuja kufanya hayo matukio.
Tulisikitishwa sana na msiba huu, msiba wa kupigwa bila kosa wakati mtu sio jambazi. Na pia kama mtu ameenda kwenye sherehe, hata kama ni jambazi, kwa nini asingechukuliwa hatua aende mbele ya safari kwenye uongozi? Sasa hilo jambo linatusikitisha. Ni serikali gani ambayo inaruhusu mtu kupigwa mpaka auawe na apelekwe polisi ameshakufa?
Mkuu wa shule ya sekondari Kirumba, Mwalimu Judith Mafimbo, anasema siku ya mahafali kijana huyo ambaye hakuwa mwanafunzi wa shule hiyo alifika kwenye sherehe hizo akiwa na mojawapo ya silaha za jadi.
Wakati wakicheza pale, sisi tunafanya mahafali, lakini huwa tunaalika polisi kutoka hapo Kirumba, na tulikuwa nao tangu asubuhi kwa barua kabisa tunawaalika, na walishiriki na walitoa ulinzi vizuri kabisa. Na wakati huo pia kuna mtaa pia wana ulinzi shirikishi, tuliwaalika na walikuwepo kwa kundi kubwa sana kama 12 hivi. Kwa hiyo walikuwa wakizunguka maeneo ya shule kuangalia usalama wa wanafunzi, na ndio waliomtambua yule kijana kwa sababu walimuona hakuwa anafanana kabisa na wanafunzi.
Hali ya mtaa wangu kweli, mara nyingi kunakuwa na vijana watukutu, watundu, kuna udokozi dokozi, hata vurugu vurugu zinakuwa zipo. Kwa taarifa ninayoipata ni kwamba huyo kijana ambaye sasa amepata tatizo hili alikwenda kwenye sherehe ya kuhitimu kidato cha nne akiwa anapanga kwenye sherehe, na maelezo ni kwamba ushahidi upo, panga hilo mpaka sasa hivi lipo.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Mairi Makori, akizungumza kwa sharti la kutokuonekana kwenye runinga, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Alikuja na wenzake wanne, jumla walikuwa watano. Wakaenda pale shuleni kwa nia kuingia kwenye ile sherehe. Hawakuwa na kadi ya mwaliko. Mlinzi aliyekuwa pale akawakatalia. Eneo hiyo Shakiru alikuwa amevaa koti jeusi. Baada ya kukataliwa na mlinzi, Shakiru akatoa panga akamkata mkono wa kulia kwenye bega yule mlinzi. Baadaye walimu wakaja kumsaidia mlinzi, Shakiru akamkata tena kwenye vidole mwalimu mwingine kwenye vidole vya upande wa kulia. Ndiko pale wananchi waliona lile tukio, wakaja wananchi waliojichukulia sheria mkononi wakaanza kumshambulia yule kijana Shakiru.
Naam, ni taarifa yake Mabere Makubi kutoka jijini Mwanza na imeripotiwa hapa studio. Na mara hii nikielekea huko